Unavyosema kwamba yeye kazituma, basi alikutumia wewe, na je, alikwambia uzieneze? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha al-ahibba, usi nafsi wa usikum bitaqwallahi azza wa jal, faqad faza al-muttaqun. Enyi ndugu zangu vipenzi, ninaihusia nafsi yangu pia na kuhusieni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wale wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kalima ya mwanzo ambayo ilitangulia, ambayo tulimnasihi Abu Nuaim kuhusiana na swala zima la yeye kuleta madai kwa Sheikh Abul Fadhl Qasim Mafuta ya kwamba amepiga picha au kapigwa picha, kuhusiana na madai ya kwamba Sheikh Al-Fadhl Qasim Mafuta amepiga picha. Sasa tukamtaka atupe uthibitisho kunako hayo madai yake, lakini ndugu huyu Abu Nuaim amejaribu kuleta hoja za kuonyesha kwamba yeye hawezi kutoa uthibitisho, bali anayetakiwa kutoa uthibitisho ni Sheikh Abul Fadhl Qasim Mafuta. Na hii ni jambo si sawa, kwa kuwa yeye ndo kaleta madai, basi yeye madai yake sisi hatujakubali. Kwa hiyo anatakiwa hayo madai ayatie nguvu, kwa sababu ni dhaifu. Anatakiwa madai hayo yatie nguvu kwa kuleta ubainifu, kuleta ushahidi wa wazi ambao utakinaisha. Sasa sababu ambazo amezileta ni sababu ambazo na zenyewe pia zinahitaji ubainifu pia. Sasa kwa kuwa yeye ameshindwa kuleta ubainifu, au pengine hajui ni nani ambaye anatakiwa atoe ubainifu kati yake yeye anayeleta madai na yule ambaye anamtuhumu. Kwa mujibu wa sheria yetu ya dini ya Uislamu, anayeleta madai ndiye anayetakiwa atoe ushahidi na ubainifu, hasa yale madai yake yakiwa hayakubaliki, hayana nguvu, kama ambavyo anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law yu'ta an-nasu bida'wahum, lau kama watu watapewa vile wanavyovidai kwa madai yao, ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, basi hilo jambo lingepelekea watu kudai mali za watu wengine na kudai damu zao bila ya haki. Lakini albayinata, lakini anatakiwa anaita madai atoe ubainifu, atoe hoja, atoe dalili. Ala almudda'i, huyo anayedai ni juu yake kutoa ubainifu. Walyamina ala man ankara, na atoe kiapo yule ambaye anatuhumiwa, ima kukubali au kupinga. Hadithun hasanun rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu hakadha wa ba'dhuhu fi sahihain. Ni hadithi hasan ambayo imepokelewa na Imamu al-Baihaqi na wengineo katika wanachuoni au wapokezi wa hadithi. Wa ba'dhuhu fi sahihain, na baadhi ya maneno ya hadithi hii yanapatikana katika sahihi mbili. Amesema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kuisherehesha hadithi hii kwamba wa hadha alhadithu qa'idatun kabira min qawaid ahkami shari', hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya hukumu za kisheria. Fafihi annahu, katika hadithi kuna ya kwamba la yuqbalu qawlu insanin, haikubaliwi kauli ya mtu yeyote, fima yaddaihi, kwa yale anayoyadai, bimujarradi da'wahu, kwa madai matupu, bal yahtaju ila bayinatin, bali hamadai yanahitaji ubainifu. Maneno haya utayakuta kwenye Sharh Muslim linawawi. Waqala Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah, na pia amesema Ibn Daqiq al-Eid Allah mrehemu, wa hadha al-hadith aslun min usuli al-ahkam, hadithi hii ni asili miongoni mwa asili za hukum. Wa a'zam marji'in 'inda at-tanazu, na ndiyo marejeo makubwa wakati wa mzozo wal khisam. Wa yaqtadhi alla yuhkama li ahadin bida'wahu, na hadithi hii inahukumia kwamba asije akahukumiwa mtu kwa kupewa kitu kwa madai yake tu bila ubainifu. Sharhu al-Arba'ina li Ibn Daqiq al-Eid. Maneno haya yanapatikana katika Sharhu al-Arba'in ya Ibn Daqiq al-Eid. Kwa hiyo mpaka hapa Abu Nuaim, Allah muongoze katika njia sawa, utakuwa umeshabainikiwa ya kwamba wewe ndiye unayestahiki na ndiye unayetakiwa na ndiye unayewajibika kutoa ubainifu, kutoa hoja, kutoa bayana ya hizo picha ambazo unazo, na kwa sababu wewe ndiye umezieneza picha hizo. Kwa sisi tulioziona picha hizo tunamuuliza alitufikishia picha hizo umezitoa wapi na umezipataje? Kwa hiyo unatakiwa utuelezee. Na kutokana na hili tutaangalia hukumu ya kisheria ya swala zima la kuhifadhi picha za mtu na kuzieneza. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake, man istama'a ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhunihi al-anuk yawm al-qiyamah, yani ar-risasu al-mudhab, akhrajahu al-Bukhari. Katika hadithi hii iliyotoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema ya kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake, mtu yoyote ambaye atasikiliza maneno ya watu wengine, wahum lahu karihun, hali ya kuwa watu hao hawataki maneno yao yasikilizwe na mtu huyo, basi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake, subba fi udhnihi, huyo mtu siku ya Kiyama ataadhibiwa kwa kumiminiwa katika sikio lile ambalo ametumia kusikilizia maneno ya watu, alanu yauma alqiyama, atamiminiwa risasi ya moto iliyoyeyushwa siku ya Kiyama kama adhabu, mfano na kile alichokifanya, kwani alitumia masikio yake kusikiliza habari za watu, hivyo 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 ataadhibiwa kupitia hayo hayo masikio. Nasallallahu salamatan afia. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba haifai kusikiliza maneno ya watu ambao unajua kabisa kwamba wale watu hawako radhi na wewe kusikiliza hayo maneno yao. Hadithi hii ameisherehesha Sheikh Al-Uthaymeen na ametoa faida nyingi sana. Akawa ameonyesha pia miongoni mwa mambo yanayoingia katika hadithi hii ni swala zima la kurekodi sauti za watu ambao hawataki urekodi zile sauti. Akasema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wa min dhalika aidan ay yad'a musajjilan, miongoni mwa hayo ambayo yanaingia katika hadithi hii ni mtu kuweka kifaa cha kurikodia, bal qad yakunu ablagh, bali kitendo hicho kinawezekana kikawa kina upeo mkubwa zaidi wa kuingia katika makosa ambayo ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala kaendelea mpaka kufikia kusema, wa min dhalika, na miongoni mwa mambo yanayoingia katika hukumu ya hadithi hii, Ayaltaqita suratahu, ni mtu kupiga picha za wale watu, akawapiga picha. Wa hadha aidan qad yakunu min babi aula, akasema pia na hili jambo linaweza likaingia katika mlango wa kupewa kipaumbele zaidi katika hadithi hii. Lianna sura tuhfadh, kwa sababu picha inahifadhiwa, watunshar, kisha inaenezwa. Fayakunu albala'u walfitnatu a'zam, kwa sababu hiyo basi balaa lake na fitna yake inakuwa ni kubwa, wa akbar, na kubwa zaidi. Wa ala hadha fala yajuzu lilinsan an yaltaqita surata ahadin, na kwa kujengea hilo haifai kwa mtu yeyote apige picha ya mtu yeyote illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa yake. Hata lau kana yaarifu anna hadha ar-rajula, hata kama huyu mpigaji picha atakuwa anafahamu ya kwamba huyu mtu anayempiga picha yaqulu bijawazi iltiqati lissuwar, kwamba huyu mtu yeye kauli yake ni ya kuona kwamba inafaa kupiga picha. Fa innahu, katika mambo yalivyo, la yajuzu an yaltaqitahu, haitofaa yeye kumpiga mtu huyu picha illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake. La siyama, hasa hasa idha kana ya'lam, atakapokuwa huyu mpigaji anajua annahu yakrahu an tultaqata suratuhu, kwamba huyu mtu anachukia kuchukuliwa sura yake au picha yake. Maneno hayo utayakuta katika Fathu Dhil Jalali wal Ikram bisharhi Bulughi al Maram, babu tarhib min masawi al akhlaq, maudhui inayosema tahrimu tajassus Ibn Uthaymin. Kujengea haya ambayo yametangulia yanahusiana ya kwamba haifai kupiga picha mtu, pia kuieneza kutokamana na shari na fitna kubwa inayotokana na hilo. Fala yajuzu liman wajada hadhihi sura, haifai kwa yule atakayepata sura hii, picha hii ya Sheikh Abul Fadhl Kasim Mafuta, Allah muhifadhi, ayanshuraha, aichukue na kuieneza. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Nabii sallallahu alayhi wasallam juu yake alisema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu Allah zimwendee, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake amesema, man daa ila hudan, yule atakayelingania katika jambo la uongofu, jambo jema, kana lahu min al-ajr, atapata ujira mtu huyu, mithlu ujuri man tabi'ahu, mfano wa ujira wa yule atakayemfuata kufanya jema hilo. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, swala la yeye kupata ujira wa yule aliyefanya kile kitendo halitopunguza ujira wa yule aliyefanya hicho kitendo. Pia akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman daa ila dalalatin, na mwenye kulingania katika jambo baya, jambo ovu, kama vile yule atakayeeneza picha za watu, ni jambo baya, haliyakuwa anajua mwenye picha zile haridhii. Kwa yule atakayefuatia naye kufanya hivyo, kana alayhi min al-ithmi, basi yule alianzisha atapata madhambi, mithlu athami man tabi'ahu, mfano wa madhambi ya yule aliyemfuata katika hilo. La yanqusu dhalika min athamihim shay'a, jambo hilo halipunguzi yeye kupata dhambi, haipunguzi dhambi la wale waliomfuata katika hilo. Rawahu Muslim. Mpaka kufikia hapo, ndugu Abu Nuaim, Allah niongoze na wewe pia kuongoze katika njia sahihi. Utaona umeshaingia katika makosa ya kisheria ya kuchukua picha za mtu bila ridhaa yake na kuzieneza. Na kama unavyosema kwamba yeye kazituma, basi alikutumia wewe, na je alikuambia uzieneze? Basi nadhani mpaka hapo utakuwa umeshaelewa upande wa sheria umesimamia upande gani. Baada ya hapo Tuongeza jambo la mwisho ambalo ni nasaha kwa wote, na nasaha hii inazungumzia swala zima la ulazima wa kusimamia uadilifu kati ya watu, wujubu alqiyami bil adl baina an-nas wa qabuli alhaqi mimman jaa bihi, na kuikubali haki kwa yule atakaye kuja nayo, kaina man kana, vyovyote vile atakavyokuwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Maida aya 8, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawwamina lillahi shuhada, kuweni ni wenye kusimamia vizuri haki kwa ajili ya Allah. Shuhada bilqist, mkiwa ni wenye kushuhudia uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, na wala zisije zikakubebeni chuki za watu kwa kuwa mnawachukia, ala alla ta'dilu, mkashindwa kuwafanyia uadilifu watu hao. I'dilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, jambo hilo ndilo lipo karibu zaidi na ucha Mungu. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Allah ni mwenye habari wa yale ambayo mnayafanya. Aya hii amesema al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake, katika kauli yake Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillah, ay kunu qawwamina bilhaqqi lillahi, kuweni ni wenye kusimamia haki kwa ajili ya Allah azza wa jalla, la li ajli nnasi, msisimamie haki kwa sababu ya watu, wasum'a, na kutaka kusikika kwamba nyinyi mnasimamia haki. Wakunu shuhadaa bilqist, na kuweni ni wenye kushuhudia uadilifu, ay biladli la biljur, shuhudieni, kuweni mashahidi wa sehemu yenye uadilifu, wala msiwe mashahidi wa sehemu zenye dhulma. Hii ni tafsiri Ibn Kathir katika aya hii, katika maneno yanayosema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ay ya kwamba la yahmilannakum, zisikubebeni, bughdhu qaumin, chuki za watu, ala tarki aladli, zikakufanyeni muache kufanya uadilifu, fihim, kwa wao, bal istamilu aladla, tumieni uadilifu, fi kulli ahadin, kwa kila mmoja, sadiqan kana au aduwa, sawa sawa ni rafiki yako au ni adui yako. Faqala Sa'di rahimahullah, na Sa'di anasema katika maelezo ya aya hii pia, bal walau kana kafira, bali hata kama huyo mtu anayekufikishieni kukupeni hiyo haki ambayo mtakiwa mumpe hiyo haki, hata kama atakuwa ni kafiri au mubtadi'an, au ni mtu wa bid'a, fa innahu yajibu al-adlu fihi, hakika mambo yalivyo ni lazima kumfanyia uadilifu, wa qabulu ma ya'ti bihi, na kuyakubali yale ambayo amekuleteeni, min alhaqi, katika haki, li'annahu haqqun, kwa sababu hilo jambo ni haki, la li'annahu qalahu, sio kwa sababu kasema yeye. Wala yuraddu alhaqqu liajli qawlihi, wala haki haikataliwi kwa sababu ya yule aliyeisema. Fa inna hadha, hakika kitendo hichi, dhulmun lilhaqi, ni kuidhulumu haki. Na kujengea maneno haya tutaipitia haraka haraka aya ambayo umeitoa kama ushahidi ambao wewe unaashiria kana kwamba sisi hatuna haja ya kusikilizwa kwa sababu ni watu ambao tunaamrisha mambo hatuyafanyi, kwa hiyo hatuna haja ya kusikilizwa haya ambayo tunayafanya, kana kwamba unaashiria hivyo. Na ukatoa ushahidi wa aya ya Qur'an katika sura al-Baqara aya 44 kusema Subhanahu wa ta'ala anasema ta'muruna an-nasa bil birr, kwamba nyinyi mnawaamrisha watu wema, watansauna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu, wa antum tatluna alkitab, hali ya kuwa nyie mnakisoma kitabu, afala taqilun, hivyo nyinyi hamna akili. Ukatoa maneno ya Imamu Saad ambayo inaonyesha kwamba yule ambaye ataamrisha kheri kwa mwingine akawa yeye haifanyi, au akakataza shari kwa mwingine akawa yeye haifanyi, itajulisha kwamba yeye hana akili na kwamba yeye ni mjinga, hasa hasa akiwa huyu mtu ni mwanachuoni, mtu mwenye ilmu, na ukasema kwamba wanaamini kwamba sisi haya mambo tunayajua.
Kwa hiyo yule ambaye atakuwa ameamrisha wema au ameamrisha lile ambalo yeye halifanyi, huyo anakuwa na kinyume na hilo, basi imejulisha juu ya upungufu wake wa akili na imejulisha juu ya ujinga wake.
Kwa hiyo hii ni ishara kwamba sisi hatuna akili na ni wajinga. Ila hii si hoja ya kufanya kwamba ile haki tuliyokuletea sisi ambao unatuona kwa sababu hatufanyi kazi hatuna akili au ni wajinga. Hii bado haijawa hoja, inaonyesha kwamba usikubali haki tutakayokuletea. Na hiyo inatokana na maneno ya Imam Saadi mwenyewe katika aya hii hii ambayo wewe hujayasoma, yako chini tu hapa. Chini yake Imam Saadi anasema walaysa fil aya, na hakuna katika aya hii, anna al-insana idha lam yaqum bima amara bihi, ya kwamba mwanadamu atakapokuwa hayafanyi yale ambayo yeye ameamrisha, annahu yatruku al-amra bil ma'ruf, kwamba yeye anatakiwa aache kuamrisha watu wema, wanahi anil munkar, na aache kukataza maovu. Hakuna dalili katika aya hii inaonyesha hivyo. Imam Saadi akasema liannaha, kwa sababu aya hii dallat ala tawbikh, imejulisha juu ya jambo zima la kukemea, binisbatin ila alwajibain, katika mnasaba wa zile wajibu mbili, mambo mawili ya lazima ambayo mtu anatakiwa yafanye. Wa illa fa min almalum, na kama si hivyo, kama inavyofahamika, anna ala alinsan wajibain, kwamba mtu ana mambo mawili ya wajibu, amru ghairihi wa nahi. Jambo la kwanza ni kumwamrisha mwingine na kumkataza. Wa amru nafsihi wa nahyihi, na jambo la pili ni kuiamrisha nafsi yake na kukataza, na kuikataza. Fatarku ahadihima, kwa hivyo kitendo cha kuacha moja kati ya hivi viwili, la yakunu rukhsatan fi tarki al-akhar, hiyo haiwi kwamba ndio rukhsa yeye kuacha kufanya kingine. Fa innal kamala ay yaquma al-insanu bilwajibain, hakika ukamilifu ni mtu kusimamia wajibu mbili, yani aamrishe watu mambo mema na pia aiamrishe nafsi yake mema. Huo ndio ukamilifu wa kutekeleza wajibu mbili. Wa naqsul kamil, ama mapungufu ya moja kwa moja, ayatrukahuma, ni yeye kuyaacha yote, asikataze watu wala asiamrishe mema, na yeye mwenyewe asiamrishe nafsi yake wala asikataze. Haya ni mapungufu ya moja kwa moja. Wa amma qiyamuhu bi ahadihima, ama akilisimamia limoja kati ya haya mawili akaacha lingine, duna al-akhar, falaysa fi rutbati al-awwal, basi yeye hatakuwa ameingia kwenye daraja la ukamilifu uliokamilika. Wa huwa duna al-akhir, lakini pia hatoingia katika mapungufu ya moja kwa moja. Wa aidan, na pia fa inna nufusa majbulatun ala adami al-inqiyad, nafsi zimeumbwa katika hali ya kuto kukubali au kunyenyekea. Liman yukhalifu qawluhu fi'lahu, yule ambaye maneno yake yanakhalifu vitendo vyake. Faqtida'uhum bil af'ali ablagh min iktidaihim bil aqwali al mujarrada, kufuata kwao watu matendo ya wale wanaolingania kunakuwa kuna nafasi zaidi ya wale watu kukubali kuliko kufuata maneno yao matupu ambayo hajafungamana na matendo. Haya ndio maneno ya Imam Saad ambayo nitaka niyasome yote ili usije ukaacha mchanganyiko au iltibas kwa watu wakahisi kwamba ikiwa mtu hafanyi jambo basi haruhusiwi kuliamrisha, bali wajibu wa kuliamrisha unabakia pale pale. Hivyo basi, ewe Abu Nuaim na hao ambao unashauriana nao kama wanavyosema, unatakiwa kuikubali haki hii ya kwamba wewe ndio unatakiwa utoe ubainifu, na kama hauwezi basi omba msamaha kwa kitendo cha kuzieneza picha za Sheikh Al-Fadhil Qasim Mafuta bila ridhaa yake. Pia na wale watu ambao wanashabikia jambo hili Basi wajue kama wanashabikia jambo la haram, na wakifanya hivyo wanakuwa wanasaidia katika haram, basi malipo yao yatakuwa ni sawa na yule aliyefanya haram. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.